Mkuu wa Wilaya ya Maswa mkoani Simiyu Mheshimiwa Aswege Kaminyoge amesema atawasweka ndani wote wanaohujumu miundombinu ya maji huku akianza na viongozi wa serikali ya kijiji hicho. Hayo ameyasema wakati akiongea katika mkutano na watendaji wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA na viongozi wa serikali ya kijiji cha Sulu kilichoko kata ya Mbaragane wilayani hapa. Mheshimiwa Kaminyoge amesema kuwa hawezi kuvumilia kuona miundombinu ya maji iliyojengwa kwa gharama kubwa na serikali inaharibiwa ikiwemo kukatwa mabomba ya kusambazia maji huku viongozi wa serikali ya kijiji hicho wapo.
Ongozwa na mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji na katibu wake ambayo ni mtendaji, wameshindwa kusimamia majukumu yao ya kuhakikisha mali za raia na usalama wao na za umma, wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Watendaji wa Mandang'ombe si upo? Wapi nani?
Mbaragane.
Mbaragane si mpo? Ninatoa maelekezo haya kwa sababu nyewe vijiji mnapakana. Sawa? Nikiona kule linakoanzia kwenye mpaka wako kule limekatwa, siendi kwingine, ni wewe na mwenyekiti wako. Mandang'ombe, si ndio? Na wewe Mbaragane, si mnapakana pale? Siwezi nikavumilia leo.
Upande ule kule chini kule pia na kwenye kama mara mbili.
Yaani wamekata mkarudishia.
Wakakata mara ya kwanza basi bomba lilikuwa liko wazi. Wakakata kuondoka naye kupeleka maji kutoka kule kwenda kwenye tenki na kurudisha maji kwenye kituo cha kwenda store.
Ndio.
Yote mawili wakaondoka naye.
Kwa urefu gani?
200 kwa juu tulipima ilikuwa 260 mita.
Mita 260.
Ndio mkuu.
Maana ni viwanja viwili na nusu. Si ndio? Si ndio mita 260? Kwa sababu kiwanja kimoja kina mita 100, si ndio? Ongeza kiwanja kingine. Si parefu hapo? Alafu ongeza na mita zingine 60. Kasoro mita 40 kuwa mita 300. Huo si hujumu uchumi? Si anawahujumu nyinyi? Turudi kule kule tulikokuwa tunachota maji kwenye makorongo wakati tayari maji yamekuja. Siwezi kuwa mpole kwa hili, kwa sababu lazima kuna watu watakuwa wanatukana kijijini kwamba serikali ya kijiji haitekelezi majukumu yake kwa sababu inawaachia watu wanahujumu, na mnawafahamu. Kwa sababu hicho kipande cha mita 300, mita 260 mtu hawezi akakificha, lazima kionekane, si ndio? Kwani kinafichika?
Hapana.
Hakiwezi kafichika. Hata sasa hivi nikasema tufanye uchunguzi kwenye mabustani tutakikuta. Kwani ameenda nacho mbali? Ni milimita ngapi hizo? Inchi ngapi?
Inchi 2.5 na inchi 1.5 mkuu.
No. Nisisikie swala la hujuma ya mabomba kukatwa katika kijiji chenu. Nikisikia sitakuja kama nilivyokuja, nitakuja ni kuchukua viongozi kwa sababu watakuwa hawajatekeleza majukumu yao. Sawa? Lakini haya tuliyozungumza, tumezungumza kwenye serikali ya kijiji na watu maarufu.
Kipindi cha matazamio na kuanza kutesti, ndio haya mambo yameanza kujitokeza. Kwa maana mmekata bomba mita 260, maana tumenunua. Sasa tukikamilisha tutaangalia sasa tumebakiwa na bomba ngapi. Lakini kwa kweli tuna hamu ya kufikisha sehemu zote. Labda nilisemee lingine, hivi karibuni tutaanza kulima. Naomba na lenyewe liwe agizo na tulisisitize. Tutaweka alama bomba linakopita. Lakini wananchi wengi kwenye mashamba wanajua bomba lilikopita. Sheria ya maji inasema lilikopita bomba liachwe mita 3. Yaani mita 1.5 upande unaopita 1.5. Naomba na lenyewe tuliheshimu, kwa sababu ukianza kilimo watu wataanza kulima kwa sheli, kwa plau za ng'ombe, watalima kwa matrekta. Matrekta yanachimba chini sana, sana yeye itakuwa hasara. Kwa hiyo mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na katika serikali ya kijiji wanapotoa elimu, vile vile tuelimishane, eneo linalopita bomba halitaki kulimwa kwa kiasi cha kutumia matrekta na ng'ombe, ili tuweze kulilinda bomba letu.
Lakini
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni jambo la ajabu na ni jambo la kusikitisha sana kwamba Mheshimiwa Rais ametenga fedha kwa ajili ya Wanasulu, lakini Wanasulu hao hao wanaanza kuhujumu mradi.
Ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana.
Aliyoongea mjumbe huyu.
Ndio.
Yaani kulinda ni wananchi wote pamoja na serikali, sio kwamba serikali alinde peke yake au na mwenyekiti. Tulinde wote. Serikali wote pamoja na wajumbe.
Lazima waulizwe kwamba mlikuwa wapi. Maanake si ni kubwa, kwanza utaliburuza lazima litakuwa litatoa sauti.
Lazima lionekane.
Labda ile eneo liwajibishwe kwamba kwa nini hapa pametokea hujuma.
Sawa.